Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mmoja kati ya wachezaji kwa sasa ambao amekuwa akitajwa zaidi katika midomo ya watu ni mchezaji Aziz Ki ambaye ameendelea kuonyesha uwezo wake mkubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara, huku kwa sasa akiwa kinara mwenye mabao 15, huku akifuatiwa na Faisal ambaye ana mabao 14 kutoka katika klabu ya Azam Football Club. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kusemwa na msemaji wa klabu ya Simba Sport Club AHMED ALLY, ambapo ameweza kufunguka mazito kuhusiana na mchezaji Aziz Ki, ambapo amedai kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao katika timu za Tanzania zimekuwa zikitamani kuweza kumpata, lakini kutokana na sakata hili limeweza kuhusishwa kuhusiana na Simba Sport Club kuweza kuhitaji kumsaini mchezaji huyo, ambapo AHMED ALLY amefunguka na kudai kwamba Aziz Ki mkataba wake unamalizika mwishoni wa msimu huu katika klabu ya Young Africa, na klabu ya Simba Sport Club imeshaanza kutuma ofa kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani inaweza kuinasa saini ya mchezaji Aziz Ki ambaye ameonekana kuwa mwiba zaidi katika msimu huu wa mwaka 2023 2024. Lakini pia ukiachana na swala hilo, tunafahamu Azam pia nao pia wameshaweza kutuma ofa kwa ajili ya kumtaka Aziz Ki pamoja na Mzize ambao wanakitumikia klabu ya Young Africa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho Simba Sport Club inahitaji kukifanya mara baada ya kuvutiwa na huduma ya mchezaji Aziz Ki ili iweze kumvuta ndani ya klabu ya Simba Sport Club, yaani Msimbazi, katika msimu unaokuja kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wengine kadha wa kadha watakaoweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, ambapo tunafahamu klabu ya Simba kwa sasa imepania kuweza kuleta wachezaji wakubwa ambao wataweza kuleta mafanikio makubwa zaidi ya yale ambayo wameshawahi kuyapata kipindi cha nyuma. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.